Praise God. Welcome to 15 Minutes with God. Karibu, karibu, karibu. Bwana awabariki sana. Na shukuru Mungu kutufikisha tena siku ya leo, siku ya furaha, siku ambayo tungali bado na pumzi. No matter what situation you are going through, Mungu bado yuko na bado tuko na pumzi. That means we still have hope. So, karibuni kwa wote na Mungu awabariki. Wacha tuende tufungue kwa maombi tunapoanza. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru tena kwa ulinzi na upendo wako. Tunakushukuru kwa neema ambayo unaendelea unatupatia siku ya leo. Tunakushukuru kwa ulinzi, upendo na yote ambayo unaendelea unafanya kwetu. Jehova, imegharimu mkono wako ili tuwe wazima. Baba yangu, imegharimu mkono wako ili tuwe na afya, ili tuwe gisi tulivyo siku ya leo. Ndio maana Mungu tumesema tutabaki kimya, tukushukuru na tuliinue jina lako. Asante kwa yote Jehova, na uwe pamoja nasi utakapoanza na mpaka vile tutamaliza 15 minutes ya leo. Jina lako litukuzwe na liinuliwe in the name of Jesus. Amen. Karibu, karibu, karibu. Mama Victor, welcome. Na wengine wote ambao umejiunga, Mungu awabariki sana. Wacha tuende tuanze 15 minutes ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wote wengi walia shida, wanalia shida na matatizo. Ulimwengu wote wengi walia shida, wanalia shida na matatizo. Nimesikia mimi nimetosheka. Bwana Yesu maishani mwangu, sioni haja ya kutangatanga sababu ya shida na matatizo. Alitembea Yesu juu ya bahari, mimi nitashinda kama alivyoshinda. Ukisimama kwa Yesu kwa miguu miwili, utakanyaga shida na matatizo. Tamuona mtu watembea njiani, anaurusha mikono na kujikuna kichwa, amekasirika, amechanganyikiwa. Ukimsikiliza anaongea pekee, ukimuuliza maana yake nini, atakueleza shida na matatizo. Utamuona mtu yuko chini ya mti kivulini, kichwa kimeinama, ametulia, machozi yamtoka anapotafakari gharama ya maisha. Ibilisi naye anamkaribia, anamdanganya haitoroke nyumba. Ukimuuliza ndugu, mbona hauna raha? Atakupa lise ya shida na matatizo. Nimesikia mimi nimetosheka. Kuwa na Yesu maishani mwangu, mimi sioni haja ya kutangatanga sababu ya shida na matatizo. Alitembea Yesu juu ya bahari, mimi nitashinda kama alivyoshinda. Ukisimama kwa Yesu kwa miguu miwili, utakanyaga shida na matatizo. Ukikiri shida maishani mwako, maisha yako yatajaa shida. Ukikiri tatizo kwa shughuli zako, shughuli zako zitatatizika. Umwite Yesu, anaondoa shida, anaondoa shida na matatizo. Yo, yo. Oh, oh, oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Shukuru Mungu hata kwa pumzi ulio nayo. Maana mara nyingi wengi huwa tunasema sina vya kushukuru wako Mungu. Hiyo pumzi uko nayo, jue kama kuna wengi ambao walitamani kupata hata 1 minute ya kupumua, juu walifikiria kwa ile 1 minute maybe wange sort out ma problems nyingi ambazo walikuwa nazo, lakini hawakupata ile neema. Wengine wako kwa ma ICU, wengine wako kwa hospitali, wengine wako kwa ma stress ambazo zinawafanya waende kwa mental hospitals, lakini uko mzima.
You have to thank God for that. Yeah, bila kupoteza muda wacha tusome Bible kwa kitabu cha Matthew 11:12. Mathayo 11:12 nasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu wapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati tangu Yohana Mbatizaji hadi sasa. Manake wakati Yohana, unajua Yohana ndio aliandaa kuja kwa Yesu. Yohana Mbatizaji, yeye ndiye aliandaa akasema yule ambaye anayekuja ni mkubwa kuliko mimi. So manake Yesu alitaka kusema kuanzia Yohana alitaka kusema kuanzia ile wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Nguvu ambayo Biblia inasema sio nguvu ya gym, ati unaenda kwa gym unajua, hapana. Ni nguvu ambayo you have to sacrifice yourself kuingia in the nani mbinguni. Yaani unajua wakati unapofunga na kuomba sio rahisi, ni kitu ngumu, maana unajinyima chakula, mwili wako unaweka katika danger, but unaomba kwa sababu unajua ile unazofuata. Kuacha dhambi sio kitu rahisi. Mara nyingi watu tunapigana, maana Biblia inasema ya kwamba kile ambacho nataka kufanya sikifanye, na kile ambacho nafanya ni kile ambacho sitaki. Maanake mwili na roho mara nyingi huwa zinapigana, lakini ni sisi sasa kuchukua ile hatua, ni sisi kuchukua ile decision ya kusema mwili isitushinde, na kufanya ile yote ni nguvu natumia. Hautaniambia wewe uko pale ufurahie wakati wengine wanapoenjoy, wanafurahia maisha, wanafanya mambo ambayo inafurahisha mwili, lakini wewe unasema because mimi sitaki kukosa mbingu, wacha nisifanye ile mambo. Ile ndio Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Yaani pigana kabisa, uoneshe umepigana, maana ile kupigana ambayo uliyopigana ndio Mungu atakaotupumuzisha. Wakati utakapofika mbinguni, Biblia inasema Yesu atatupanguza machozi. Kama haukulia utapanguzwa machozi namna gani? So machozi tunayolia saa hizi wakati unaona vitu ziko ngumu, maana viko so hard. Mungu, hii kitu ni ngumu sana, ile machozi ndio utapanguzwa. Yaani ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Unapitia jaribu, lakini unafanya nguvu yote na maombi, unaambia Mungu akuwezeshe. Sio jaribu inakuja, unajiachilia mpaka unaanguka katika jaribu. Nguvu gani ambayo uko unajua wakati Mungu alipoweka jehanamu na mbinguni hakukuforce like lazima uingie mbinguni. Alikuwekea njia mbili uchague we mwenyewe, lakini anakupatia katiba ya kufuata. Unaona, constitution yetu ni Biblia, na wakati tunapofuata ile mambo yote ya Biblia na tunayafuata, ndio sisi si watakatifu, na mara nyingi watu tunajipata tumejikwaa. Lakini wakati tunarudi kwa Mungu tunamwambia Baba tusamee, kwa sababu sitaki nikose mbingu kwa sababu ya hii jambo, nisaidie na unipe nguvu ya kuishinda. Kwa maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Wakati uko na Yesu, unapotembea na Yesu uko na nguvu, na wenye nguvu ndio watateka nini? Watakaoingia mbinguni. Hauko tu pale, oh, mimi ni mdhaifu, nichukulie mimi mdhaifu. Hapana. Lazima uoneshe ya kwamba uko na nguvu, maana Biblia inasema tunayo nguvu, maana tunatiwa nguvu na yeye. Wakati wote unapojisikia kitu hauwezi, kitu hauwezi, umejaribu umeshindwa, omba Mungu atakutia nguvu. Lakini wakati hauombi ile nguvu, unajiachilia. Wakati jaribu inakuja unaanguka. Situation yote ikikuja unaenda, ukiona wanaenda namna hii, oh, ni marafiki zangu, naenda kuenjoy nao. Unafaa kujisacrifice. Wakati wengine wanapolewa huko unatamani na ongi lewa, lakini because you know hautaki kukosa mbingu, unatumia ile ndio anasema kwa nguvu. Yani lazima, najua hii inanifurahisha, najua kuingia mambo fulani inanifurahisha, lakini najinyima ili nisikose mbingu. Hakuna kitu mbaya ndugu yangu kama kukosa mbinguni. Hakuna kitu mbaya. Biblia inasema wengi watasaga meno, watasema afadhali nisingelizaliwa. Wengi watalaani. Kwa hiyo mambo yote tunayofanya saa hizi, ujue tunaifanya ili siku moja tuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Na ni ole wa wale ambao watakosa mbingu, ndugu yangu. Najua mahubiri saa hizi nyingi wanatupatia ni tutabarikiwa, mambo yanaenda hivi, mambo yanaenda hivi, kuna watu walifunga maisha yako, lakini what about the kingdom of God?
Nini tatufanya tuingie? Hatutaingia mbinguni na magari, hatutaingia mbinguni na manyumba, hatutaingia mbinguni na nini, vyote ni za hapa duniani. Lakini nini ambayo tunayofanya? Nguvu gani tunayotumia? Hauko pale unangoja kila kitu wakuombee. Nani atakuombea? Wakuchukulie? Wetu ndio unachukuliwanga kila siku. Uko mdhaifu kwa everything, kwa maombi uko mdhaifu, kwa dhambi hauko mdhaifu. Unaweza fanya dhambi the way you want, yani vile kawaida, lakini kikuja kwa maombi uko mdhaifu. Oh, tuchukulie sisi wadhaifu. Biblia isemi hivyo. Wenye nguvu ndio watateka, yani wenye nguvu ndio wataingia mbinguni. Manake you have to fight juu ya ile roho yako isipotee. Yesu alishatukufia msalabani, unajua you know what to do. Ni kwenda pale unasema Mungu nisamee, na sasa nataka kutembea na wewe. Sio ati hawezi make some mistakes, lakini what do you do after making those mistakes? Go kneel down, ambia Mungu niko hapa na mimi nataka kutembea na wewe. Mungu anajua roho zetu na anajua weaknesses zetu, anatuchukulia na anajua nitakusaidia namna gani, wakati wewe mwenyewe unaonesha ile willing ya kusaidiwa na Mungu. Sio ile ati uko leo hivi mdhaifu, kesho umeanguka, ulienda unaombewa kwa dhambi fulani, kesho unaanguka na ile ile dhambi, kesho yake ile ile dhambi. Hata kama uko moto au uko baridi, utatapikwa, na siku ya mwisho itakuwa yowe, utalia na kusaga meno. Kwa hiyo tujiandae sana, maana ukiangalia saa hizi mambo yote ambayo tuko tunapitia ni dalili. Najua vitu zimeanza, zimekuwa vile, kila siku uko nasikia ma problems na ma problems. Kama wewe utaona kama ni dalili, unangoja mpaka kila kitu uanze iona ati oh, ina happen hivi, manake dalili zimetimia. Tuwe tayari. Tuwe tayari, maana siku zinaisha ndugu yangu. Wengi sana tulingoja sorry. Wengi sana tulingoja, ungoje dalili itimie hapa. Dalili si mpaka itimie kwa area ambayo unayoishi. Hii moja inaweza timia hapa, ingine inatimia huku, ingine kule. Lakini tutasikia dalili vile ziko zinatimia, kwa sababu saa hizi social media ishakuwa. Utasikia nchi fulani mambo mengine yanafanyika, unaangalia hii iliandikwa katika Biblia. Kwa maana kama uko na roho ya utambuzi na unajua Bible, utajua ya kwamba mambo yote tuko naishi saa hizi na kwa siku za nyongezo. We don't have time anymore. Kwa hiyo wacha kufurahia tu ile mahubiri ambayo inasema tutabarikiwa. Of course ni right yetu kubarikiwa, kwa sababu Biblia inasema tafuta ufalme wa mbinguni na nini mengine yote utazidishiwa, utapewa kama nyongezo. La tutafute kwanza kitu ya maana, tupigane kwanza ili tupiganie mbinguni. Ndugu yangu, hii mambo yote tuko nafanya hapa itakuwa bure kama tutakosa mbingu. Tuangalie kwanza mwenendo wetu wakati wote, kwa najiuliza, unakaa we mwenyewe unasema uingie kwa chumba chako cha ndani, sio kufunga mlango ya room, chumba chako cha ndani kila wakati unatembea unasema niko sawa na Mungu, Baba nihurumie kwa yote nilishafanya. Yani unajiexamine we peke ndani yako. Mara nyingi sana ukipata mahali ambapo kuna vitu mbaya zina happen, Biblia inasema ni afadhali ukose mbingu, uingie mbingu na mguu mmoja kuliko ingie jenama na miguu miwili. Ile inamaanisha nini? Wakati unapoona kuna mahali ambapo utakimbia katika dhambi, kata ile mguu, yani usiende huko. Jinyime ile raha, jinyime ile raha ya dakika 2, kimbia huku. Oh, wewe ni mjinga, wewe nini? Kubali. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, ndugu yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wacha tuende tushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.